Twende kwa neno la Bwana, na kama vile tulisema sasa mnaweza chukua. Nataka kwa twende kwa neno la Bwana, na kama vile tumekuwa tunafanya. Tulisema wiki hii yote tukimaliza leo ni wiki ya kufanya nini? Twĩ gũkũ andũ a Ngai tutige kuhunjĩrio ni Mose. Mose ni Asha. Tulisema wiki hii yote ni ya kufanya nini? Eh? Ni ya shukurani, na tunamalizia leo. Kuanzia kesho tunaingia kufanya nini? Kutubu. Sunday tuingie kwa climax ya kutubu. Halafu hiyo ingine twende wapi? Sunday ya wiki ya mwisho? Eh? Sikuitisha baraka, kufungua milango yote na kushika shetani na kumvunja mgongo na kusema nimenyakua hii na nimenyakua hii. Hiyo yote tutafanya next week, but tukimalizia siku hiyo ndio tutaombea, tutakuwa na anointing service, na siku hiyo ndio tutakuwa na meza la Bwana. Uambie jirani siku hiyo si siku ya kukosa, afadhali nikosa siku ingine, lakini siku hiyo ya booster, ambia jirani yako siku hiyo ni ya booster. Siku hiyo tunaboostiwa na Mungu ili aweze kutusaidia tuweze kusimama, ili tusikutwe na shida barabarani katika miezi yote imebaki, miezi 11, February, March, April, May, June, July, kuendelea mpaka Disemba, ili tuweze kusimama na kuendelea vizuri. Mimi nataka nikwambie ikifika Disemba mambo itakuwa mazuri mno. Praise the Lord. Pia nataka kusema katika Zaburi, vile Zaburi nasema, sisomi, nasema tu Zaburi 133. Wacha tukae kama jamii moja. Jamii moja ni kumaanisha kwamba tusiwe mtu ako na kania kake baadaye kake kando. Ninaomba, sitoi sheria, hatutoagi sheria kama vile mnajua, si tunatoaga tu neno la mwongozo ya kwamba zote tuwe na nia moja na roho moja. Nini ikifika siku ile tumalize vizuri maombi yetu na Mungu wetu atatenda makubwa. So siku ya leo nataka tuone kwa neno la Bwana kwa upesi ili tuwe na nafasi ya kuomba. Na kama vile mjuavyo, wakati kama ndio tunaombeaga watu katika mambo ya maombi kama leo Sunday, katikati ya wiki na siku ya kumalizia, ili at least watu wanapata nguvu ya kusimama, sababu ni maroho mengi sana inazuiaga watu kuendelea mbele. Maroho gani? Kuna roho inaweza ona unataka kufunga kuomba, ijue utaharibu kazi ya shetani yote. Hiyo roho inakwambia usifunge wewe, kile wa sukari, wewe uko na pressure, wewe unajua mwili yako haina nguvu. Siwacha wale wanaomba waombe, wewe amini tu, na si lazima uombe. Lakini Biblia inasema kwamba siku moja Yesu ametuma wanafunzi wake wakaenda. Wakati walienda, wakaenda wakaruliwa na huko, wakapigwa na mtu alikuwa na mapepo. Wakuja akambia Yesu, tujaribu kufukuza huyu jamaa. Tujaribu kufukuza hii pepo, zitoke kwa jina lako, hazikuenda. Yesu akawaambia, tafadhalini, pepo zingine kama hizi haziwezi enda mpaka ufunge na uombe, ndio zitaenda. Na wewe unasumbuliwa na mambo mengi. Hiyo mambo mengi itakusaidia ukikubali kufunga na kuomba. Njia jirani yako ni katika kufunga na kuomba. Tafadhali mwambie jirani yako ni wakati wa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende kwa neno la Bwana kwa kusoma neno la Bwana. Madakika zenye niko nazo. Katika Zaburi 136, Psalms 136, 136 nasema ya kwamba, mpaka nisikie karatasi. Hii tumepata sote. Nasema ukianzia verse 1 nasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sitasoma pamoja hata kama yako ni ya Kiingereza unasema. Mbili inasema mshukuruni Mungu wa miungu kwa maana fadhili zake. Tatu inasema mshukuruni Bwana wa mabwana kwa maana fadhili zake. Nne inasema.
Maajabu makuu. Kwa maana tano inasema yeye aliyefanya mbingu kwa fahari zake, kwa maana yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana saba inasema yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana jua litawale mchana, kwa maana mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana yeye aliyewapiga wa Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa maana fadhili zake. Tunamshukuru kwa nini? Jambo la kwanza, wewe unaweza hesabu mambo yenye amekufanyia. Praise the Lord. Fanyia hivi, fanyia hivi, fanyia hivi. Wewe unaweza ona ile mambo amekufanyia huyu Mungu na uweze kuhesabu hatua kwa hatua, siku baada ya nyingine, mwezi huu na mwezi mwingine, mwaka huu na mwaka mwingine. Yeye ambaye amekupea uhai bado unapumua. Yeye ambaye amekulinda hakuna maradhi na magonjwa imekuona. Praise the Lord. Yeye ambaye amekushindania vita mpaka ukaona mwaka mwingine. Yeye ambaye amelinda jamii yako, yeye ndiye tunashukuru na tunainua kwa sababu ametenda mambo makuu na makubwa. Hiyo mambo makuu na makubwa ametenda last year, si kwamba atashindwa kufanya hii mwaka. That's why tunaweka foundation, sema foundation. That's why tunaweka msingi ili katika hii mwaka mambo iwe sawa. Ambia jirani yako mambo itakuwa sawa. Baada ya hii maombi ni kuvuka, tunavuka, tunaenda ng'ambo nyingine kwenye tutakula, kwenye tutakunywa, kwenye tutakuwa na afya. Ng'ambo nyingine tunavuka, huko ndiko kuna utajiri. Haleluya! Ng'ambo ingine ambayo tunavuka ina amani. Ng'ambo ingine ambayo tunavuka ina utajiri. Labda huelewi inasema nini. Ng'ambo nyingine ambayo tunaenda kuna mambo mapya, kuna mambo mazuri. Labda ulikuwa unaimba wimbo ikifika katikati na kuisha, lakini nataka nikwambie there is a song prepare. Praise the Lord. Kuna wimbo inatengenezwa ama imetengenezeka, na ni Mungu anatengeneza hiyo wimbo mpya ili watu wake waimbe baada ya kuvuka. Sema baada ya kuvuka. Kama vile wana wa Israeli waliteseka pande ile ingine, wakiteswa na Farao kule Misri, wakafanyiwa kazi nyingi na ni ya bure, hawakuwa wanalipwa, hawakuwa wanasaidiwa, walikuwa wanateswa, walikuwa wanasumbuliwa. Lakini ahimidiwe Bwana, maana siku ya kukombolewa kwao kulifika. Hawakukaa kwenye walikuwa wanateseka. Praise the Lord. Na hivyo ndivyo nakwambia, wakati walivuka ng'ambo nyingine, nataka uone muujiza ya kwanza. Wakati ilisemekana wanatolewa utumwani waende Kanaani, muujiza wa kwanza si wa kushiba. Ambia jirani yako, muujiza wa kwanza sio kushiba. Kamwire ukenete. Hebu rudia. Haleluya. Muujiza wa kwanza sio kushiba. Ile kitu walifanyiwa, walitengenezewa njia mahali walikuwa naona ni pahali miaka nyingi, lakini njia ikatengenezewa na Bwana, nao wakaambiwa kama mnataka kutoroka mtatorokea wapi? Hapa. Na kabla waende, Mungu akaambia Musa, tera andũ aya aku marore na thutha, waangalie.
Na magari zao hamtawaona tena. Akatengeneza njia baharini. Na wakati alitengeneza njia baharini, nataka nikwambie, wakiwa njiani huko wakivuka, hii ni ukuta ya maji na hii ni ukuta. Tamani kuomba Bwana ili uone ushindi mkubwa. Hii ni ukuta ya maji, si mawe, ukuta ya na pande ingine, haleluya, na nyuma askari wanajeshi wanakuja, na sisi tuko hapa, lakini uelewe, we are not alone. Tuna Mungu ametushika. Biblia inasema kwamba akatuma malaika moja mbele na mwingine ili aongoze watoto wake. Tunaongozwa na Mungu. Usione kama ni maombi kiudubo. There is something happening. Haleluya. Kuna mambo inafanyika. Saa ile tunaendelea kupigana, hatupigi kumi hewani. Kuna mambo tunafaa. Saa ile tunatembea tukisema katika jina la Yesu ninasema Bwana, si kumi tunapiga hewani. There is something. Haleluya. Praise the Lord. Pigia mkono please. Lakini usipoona kuna ushindi iko mbele, naweza kaa mahali pamoja, my timing. My timing. Hakuna kusonga. Lakini ukiona kuna ushindi iko mbele yako, utaendelea kukasa kamba na kusema nitavumilia, nitasonga. Haleluya! Na wakati unasonga, naye malaika anakwambia twende, hauko peke yako, tunasonga mbele, maana mbele kuna taji, mbele utapewa uzima, mbele kuna amani, mbele kuna uponyaji, mbele kuna afya, magonjwa na maradhi itaondoka katika jina la Yesu. Lakini ukisimia njiani hautapata yoyote. Lakini ukisimama na kusonga mbele, karibie kukua. Tuliambiwa hapa siku ingine, ndugetikire gutorio ni nguku. Usikubali kuwezwa na kuku. Sema kuku. Kuku ikiwekewa mayai inakaa siku ngapi? 20 ngapi? 21 days. Na inatokaga igitogoga tu hivi. Igitogoga ili ihakikishe toshui imetoka wapi? Kwa mayai. Na wewe Mungu anakuona ni kama mbone la jicho, ili akusaidie na akuongoze. Kila unadanganywa na mikorogo hapa sababu ni ya mayai. Kila unadanganywa na marafiki, tuingie hapa unapewa mutura. Unadanganywa na marafiki unapewa mandazi ama survivor. Nimekuja nikwambia tukase kamba, tuendelee mbele. Mbele kuna mambo mazuri. Haleluya! Hata wale wanashindanaga vita, wale wanakimbiaga pia, baadaye wakishinda akigusa kamba, hapo ndio anaambiwa huyu ni mshindi, na anatangazwa uria uma ngoto ona ndamenyekaga kuria athirire. Lakini mwenye ameshinda yeye ndiye anapokea taji. Praise the Lord. Lakini ukisimama ama uzimie njiani, ipata tondu ratwira uguo we ni uhoyaga na tuonaga wina hinya. Hata Bwana asifiwe sana. Najua kuna watu wengine wanaongozaga watu maombi na maombi. Mimi ndio naombaga hata sana, hata kuliko mwingine. Ni vile ninajua kuna utamu. Lakini wakati walivuka ng'ambo nyingine, kitu gani walifanya? Walichukua darama. Nani alichukua? Wadada, inua mkono in Jesus name. Wadada walichukua mikono, amini, walichukua darama wakamwimbia Bwana. Akina Miriam wakachukua darama wakaanza kufanya nini? Kuimba wakisema Mungu ni mwema. Ati matigire matuthika niguo makiriganĩrwo atĩ. Yani aliimba, waliimba maana waliona jeshi na adui wao wale wamekuwa wakiwatesa wote wameangamia majini. Na sisi adui wetu wale wamekuwa wakitusumbua mapepo na maroho ya kila aina ya ibilisi na wainga na shaitani na ngoma, wataondoka katika jina la Yesu. Maisha yetu itasimama, penda wasipende, maisha yetu itasimama, amani tutapata, ushindi tutapokea. Pigia Bwana Yesu makofi mengi, maana ni sisi tutapokea ushindi. Shetani apende asipende, haleluya, ushindi ni wetu. Horo wa kuhinyagĩrĩrio nĩ wainga na shaitani na ngoma na ibilisi, tumekataa kwa jina.
La Yesu. Na kusonga tunasonga, tunasonga mbele. Na ile kitu hawakupokea wakiwa kule, walikuwa wanasuguliwa kule, hawangeona maana, mangĩonire maana tondu merire Mutha, Mutha tũrenda nyama, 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 no matirauga kana cia ng'ombe kana cia nyama. Wakaletewa nyama, walifikiri ati ng'ombe zitachinjwa pale na mbuzi na thamaki na kila kitu, lakini wakaambiwa ngojeni, ni nyama wanapigia kelele. Unajua ni Mungu sasa hiyo anaongea, ni Mungu, ni nyama wanapigia kelele. Haya, kesho mngojee nyama. Mwambie jirani yako, ngojea nyama. Haleluya! Maana usiku hii ingine ikanyesha, wakaambiwa murie na mutikaige muthithu. Walikuwa nakula mpaka zingine zinatoka kwa mapua, nyama. Tena asali ilikuwa ya kupeleka kwa mfalme. Hizo ndizo zinakungojea. Wacheni tuvuke ng'ambo nyingine. Haleluya! Ili tupate utajiri, ili tupate afya, ili tupate ushindi. Ile maroho inatufuataga manyumbani itaondoka. Ile maroho inatufinyiliaga ili tusiendelee mbele itaondoka. Haleluya, haleluya. Ile tunapingagwa hatutapingwa tena, maana tutakuwa na nguvu, maana tutaweza kusimama. Tutasema enough is enough. Ni kusonga, tunasonga. Haleluya! Ushindi wetu iko mbele, haiko na nyuma. Our victory iko wapi? Iko mbele, sio nyuma. Tutingĩthiĩ kũrĩa marenge. Haleluya! Marenge tũtirarĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ.
Nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga.
Maya nĩ tondũ nĩ haya.
Marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo bure.
Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Wakati umefika tupokee baraka zetu. Ni kweli tumesongwa sana, ni kweli tumefinyiliwa sana, ni kweli tumeongozwa sana na wingu la giza, lakini tutaongozwa sasa na wingu ya Bwana ili atuongoze mahali hatima yetu iko, ili atuongoze mahali baraka iko, ili atuongoze mahali tutasimama. Wale walituvunja miguu, miguu yetu itamea tena na tutapanda juu kama kurungu. Tutaweza kuingia kila kona, kila mahali, hatutazimia. We must go forward, maana tumeitwa mbele ili tupate amani, ili tupate ushindi. Haleluya, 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 haleluya! There is something happening in the house of the Lord. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo inafanyika. Haleluya! Kuna wakati moja tulikuwa tunaomba mahali na tukasikia kama nyumba imefunguliwa mlango. Nĩ tene tukasikia kama mlango, tukasikia mlango imefanya we ndo makihingũria maitho hatirĩ mũndũ. Kumbe ni malaika wokaga, kumbe malaika ndiye aliingia. Baada ya kusikia hivyo tukafunga macho tukaendelea kuomba. Unajua kuna ile maombi inaitwa intercessory, interceding, ile ya kuomba kabisa. Unaona, yani mtu anaomba mpaka unaona amekaa mahali pamoja katika jina la Yesu. Yani unaomba kama unasikia ni kama unapeleka pelekwa, yani unaomba mpaka unasikia there is something happening mahali yuko malaika wako hapo. Na Mungu alitenda mambo makubwa sana. Praise the Lord. Kuna wakati niwaambia hapa kitambo sana, wewe omba ile kitu unataka kuomba na ndugathanganie, na hiyo ni Kiswahili, na ndugathanganie, hata kama hiyo ni Kiswahili, kwa sababu ukiomba kabisa bila kuthanga, haleluya, Mungu atafanya. Wangapi wanajua my daughter Vero anafanana na nani? Na mimi. Na mimi wangapi wanasema ni mimi? Na mjue hapa kuna campaign tunayo. Bwana asifiwe sana. Mimi nilienda, wacha niwaambie mambo yangu, sababu nikiambia yako mambo itaharibika. Nilienda pale nikawasha mama yao ni mjamzito, nakufundishaga tu mambo pole pole. Nikaenda msituni, nikaenda kuomba huko, nikakaa siku sijui ni tatu usiku na mchana, na nikaambia Mungu, maana sijawahi ona mtoto yangu na macho, Nataka mtoto afanane na mimi. Katika jina la Yesu. Wewe msimwambie hasikii. Nataka mtoto afanane na mimi, lakini atoshane na mama yake. Lakini Steve hajui hiyo. Haleluya. Nikaambia Mungu vile tumekubaliana. Hĩndĩ ĩgaciarirwo. We, onako kĩratũ nĩkainamĩte na leo kijana gĩtarĩ nako. Na kinaingiza teri. Niliingia pale haraka haraka. Kashukua haraka haraka. Jambo la kwanza si kuangalia mama hapa namna, ni kuangalia vile kanafana, lakini anajua kana ũgĩjigua. Haleluya. We hoya Ngai akuhe kĩrĩa ũrenda. Tio ũtinde ũgĩthikĩrĩria andũ. Wakati wa maombi si wakati wa kusikiliza watu. Ni kugonga gonga wapi? Mbinguni. Baba nataka, dadi nahitaji, Mungu wa Ibrahimu nataka. Haleluya. Praise God. Na leo hii na tukikosana na huyu mtoto. Juzi tumekosana sana, nikamsomea sababu ya kitu alifanya na watoto wake. Nikamsomea sana mpaka akalia. Lakini ikifika jioni, dad, yani hawa, unajua sasa mtoto ni mtoto. Vijana wanakaushaga kabla aseme hapa, pole, kunisamehe. Umeelewa? Umeelewa? Vijana wanakaushaga, lakini msichana anakuja kwamba jana ni dad, ulinisamehe. Kaambia si ulitubu. Nikasikia tena ameanza kulia, maana nimekubali kumsamehe. Ũguo nĩguo twenda tuikare kwĩ Ngai. Hii si katiba mingi na maongeo mengi na mipango mingi. Your dad is your dad, no matter how he is. Awe mrefu awe mwembamba, Bwana asifiwe sana. Awe mweusi awe mweupe, your dad is. Bwana asifiwe sana. Hivyo basi kusema kwamba tumshukuru huyu Mungu, maana tukiendelea kumshukuru na kumuita mara nyingi ataitika na atakupatia. Atakupatia. Ambia jirani yako atakupatia. Ndio mwĩre mũrorete, atakupatia. Tujifanye wewe ni pastor wake saa hizi. Mwambie atakupatia. Mwambie usichoke kubisha. Mwambie usichoke kubisha. Mwambie endelea kubisha. Mwambie endelea kubisha. Endelea kubisha. Amen. Mpaka mlango ifunguliwe. Hallelujah. Pray until. Kwani nasema na uoga. Haya, turudie. Pray and na isipofanyika continue pray until. Na isipo bado uone bado ni bado, endelea kuomba mpaka jambo ifanyike. Haleluya. Maana ukiendelea hivyo gũtirĩ mũndũ ũhandaga ũmũthĩ ikarega kũmera, ũkahanda rũciũ ikarega kũmera. Lazima ujue ni nini, ni fertilizer kana ni maĩ. Si lazima ufanye ile kitu kufanya. Haleluya. Sasa maana wakati imefika sasa na Mungu ameturuhusu tuingie mlimani mwake. Unaciana andũ aigana mangĩenda gũthiĩ kĩrĩma-inĩ gĩtheru kĩa Ngai vile tumeenda katika hii maombi. Unafikiri watu wangapi wanaweza taka? Unafikiri watu wangapi? Lakini unaona tembea tembea huku barabarani. Angĩ makiuga rehe chapo inya hau na ndengũ gekĩrwo mbakũri. Akora mũndũ arĩa nginya akaruta bethiti. Ekage ũguo no rĩrĩ nawe gũkũ ndũrĩ na kĩndũ nda. Wathiĩ ũkĩka jina la Yesu Kristo, Mwathani ũnjiguĩre tha, Mwathani ũndirikane. No nĩwamenya nĩwona kĩ? Njama ũrĩa ararĩa kana managu na ngima nene mũno. Tondũ matiũĩ thiri, lakini siri ni maombi. Haleluya. Siri ni maombi. Wakati unaomba, Mungu anakuja atafanya mambo makubwa. Bila maombi watu huangamia. Ni kweli si kweli? Lakini ukiomba ni lazima milango inafunguka. Ile milango yote imefungwa last year. Hello? Ile milango yote imefungwa last year. Tulijaribu kuno, haikuwezekana. Hii mwaka inafunguka katika jina la Yesu. Nasema kwamba hii mwaka na huu mwaka, haleluya, itafunguka mlango, na ni mlango wa baraka. Haleluya. Maria ndendaga mekike last year haikufanyika. Mimi niling'ang'ana, nikang'ang'ana na ilibaki kidogo. Lakini hii mwaka ninafanya nini? Ninatoanisha. Haya kule imekuwa kwa mũthenya na ikereka vile nilikuwa nafanya ilibaki kidogo.
Lakini mwaka sasa hata nikuingie kwa nguvu. Hii mlango ifunguke na mimi niingie. Sema haleluya, nimeingia kwa Bwana. Kwĩ mũndũ atonyete handũ harĩ na indo ũrerwo rĩu nĩ wakinya nĩ gũkũ. Kinya nĩkĩ mũndũ oyaga moko ithe wa Susan. Wakinya handũ he ũigue nĩ wakinya handũ he mũno, hey, amen. Hey, ona ndwĩragwo woe moko. Wakati huo ndio tunangojea katika jina la Yesu. Usiogope na usisikilize mapepo vile inakuambia ati hutasimama. Usisikilize vile watu wanaongea na vile mashaitani wanaongea. Haleluya. Wewe sikiliza report ya Mungu. Whose report will you believe? Are you together? Whose report will you believe? Haleluya. Nini? Ng'ang'ana. Biblia inasema kwamba ombeni msiingie katika majaribu. Nani ajuaye Mungu amekufanyia nini? Amekupatia nini hii mwaka? Ni nani anajua? Ni nani anajua? Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Anakuja kutenda mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sitaki tuhubiri mambo mengi. Hapana. Nataka kuongea mambo kidogo tu hapa, ili at least itutie nguvu ya kuomba. Tunataka tuombe kama hamjui. Nataka tuombe. Wakati wa kuhubiri itafika. Tukivuka ng'ambo ingine. Sababu ng'ambo ingine ndio kuna kazi, ndio kuna ujenzi, ndio watu watafunguliwa minyororo. Amen. Haleluya. Nome kule minyororo ile, wakiwa kule kwa minyororo, kule nchi ya utumwa, hawezi fanya kazi. Ni mohoro wafunguliwe wakatumikia Mungu wao. Amen. Ngapo wako tayari kufunguliwa wafanyie Mungu wetu kazi. Watumikie Mungu. Wako na maundu mangĩũgeraga. Kuna siku moja nilihubiriwa mahali tukaambiwa hata mambo mengine watu wanapitiaga. Ingine ni kwa sababu wengine wamekuwa tukutu. Watukutu ni kusema hawataki kufanyia Mungu kazi. Ili niseme hivyo, I can remember wakati ule nilijoin KSF. Ninakumbuka nikiwa kwenye nilikuwa, maana nilikuwa mkubwa wa dini. Huko ni kusema senior elder. Ni mtu mkubwa kwa dini kubwa ya Injili kamili kule Langalanga. Na pamoja na hayo, wakati niliitwa na Mungu nilikuwa nakataa. Kwa sababu gani? Nilikuwa naona mimi sasa mimi ni kiongozi. Tena nimekuwa appointed kuwa pastor kwa dini kubwa. Nikaanza kugonjeka. Nataka kuambia ile mambo mtu tu anapitaga. Wapa kutindoki kumithia ngoma. Na labda ni wewe Mungu anataka usimame ufanye kazi yake. Nikaanza mpaka siku moja usiku silali. Usiku ikifika sasa hivi naamuka. Nasikia roho inapiga ni kama pressure. Mpaka nikakaa. Mpaka mke wangu alikuwa ananiambia kila wakati. Lakini nikilala kidogo ninaona mlango. Ati mimi ndio nafungulia president mlango sasa ile amekuja Nakuru. Na ninakimbia hivi nikipanga mabodyguard. Fanyeni hivi. Ni vizuri kusema maana ni kitambo. Ni almost 16 years ago. 16 years. Ni miaka ya zamani hiyo. Kidogo ninaona, wakati mwingine ninaona na sasa siwezi ambia mtu. Wakati mwingine ninaona ati kuna mkutano hapo kwetu ya madio na mimi ni dio. Ndio ananiambia kwa mwenye amekuja, wewe hujavaa uniform? Namwambia nivae. Anasema juu ninaogopa. Nikivaa uniform si watu wataniuliza, si nitaaibika, watu watashindwa kama najifanya. Nikaambiwa vaa. Hiyo ndio itakupea heshima, itafanya upewe heshima. Wewe nikivaa ninakuja, ninaona watu wananiondokea na ninauoga. Juu ai sijavaa nguo kama hii. Hivyo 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 hivyo. Tukang'ang'ana na Mungu muda mrefu. Mpaka siku moja nikianza kwenda, maana mimi ni moja na mwingine anaitwa Baba Masi ama David Thuku alienda US. Sisi ndio tulianza hii kanisa ya Full Gospel ya Pickers pale town center. Sisi ndio tulianza tukiwa na Baba Shiko. Na tulikuwa na kikundi mbeleni kubwa sana. Ilikuwa inaitwa Teamwork Ministry. Si hapa nimeanzia kazi tafadhali. Hello? Si hapa nimeanzia kazi. Na wakati ule ninakumbuka nikifika pale chini, nikifika Sunday, nikifika pale chini pale, nasikia roho yangu na pum, pum. Ninaogopa kupanda, shida niingie, naanza kuzunguka kwa hiyo building nazunguka. Ndenda huko ni mundu etagwo nĩ Ngai akarega kũruta wĩra wake. Wahota gũtũra handũ hamwe, Na we nduretikira utire wikũmithia ngoma ukahingia nginya matũ makaneneha, nginya matũ magego makaraiha. Nikipanda pale ninauliza, ninaona kama hiyo nyumba inaweza kubomoka tukuishe sisi yote. Kumbe ni mimi nimekuwa kama Yona. Nimekuwa kama Yona, aliambiwa aende akahubiri Ninawi, akakataa. Lakini nikaamua siku moja nikasema enough is. Siku moja nikaona, saa ile nilisema Mungu, nikaambia Mungu sasa niambie unataka namna gani. Nikaona usiku nimeteremshwa huko Kingdom Seekers. Na sikuwa ninaenda huko Nyanga. Oh, nini ingi? Ingekuwa kanitha ũngĩ. Oh. Nikaenda, nikaona usiku nikaona tuko Kingdom Seekers tukiwa na mke wangu. Tumekaa hapa. Nikaona vijana, nilionyeshwa kile kitu, sema. Nilionyeshwa kile kitu. Vile speakers zinawekwa, maana zilikuwa zinawekwa huko na pande nyingine. Nikaona apostle pale mbele amefungua kitambaa kikubwa. Wa. Mimi hatujuani na yeye sana. Ilikuwa kijana mwembamba mrefu sana. Mweusi sana. Askari. Nikaona ameweka na akasema huyu mliona kwa mkiangalia kwa YouTube mnaona nikiongea hiyo maneno tukiwa na apostle pale wakati wa anniversary. Nikaona kibao pale pisha ya Pius Muiru, hapa chini ya John Ndung'u evangelist, pale ni picha yangu imewekwa kwa hiyo signboard. Nikaona kitangaza huyu ni mhubiri wa kuanzia Nyahururu mpaka Nyeri. Huyu ni mhubiri Sir Pius Muiru wa Nairobi, na huyu ni mhubiri wa kuanzia State House kwenda mpaka Nyahururu. Nikauliza mke wangu, huyu mtu ametoa picha yangu wapi? Tena ananipea kazi kama nani? Na mimi ni wa Full Gospel. Kaamuka. Amuka nikashare hiyo mambo na mke wangu, tukaomba. Kumbe Mungu anataka nikamfanyie kazi. Mundu rĩrĩa arutirwo arenda Ngai arute wĩra, ndamuonaga tondũ ndarenda gwĩtĩkĩra gwathĩka. Biblia inasema goi there. Enendeni nigucokie. Enendeni guza guza jirani yako, muulize unasikiliza bado? Mwambie usilale. Sasa watu wakiniona hapa si ati nilikuja bure. Ni Mungu alitumana nikuje pande hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikachukua hatua nikaenda kwa huyu mtumishi wa Mungu, maana Mungu alinielekeza kwake. Hata kama sikutaka. Kiongozi mkubwa na kijana anaanza kanisa pale. We baba. Tena mimi nilikuwa mzee mnene mpaka kautambi kakubwa. Mzee mweupe na mkubwa. Amen. Tena mzee ambaye si mzee sana. Kijana tu. Naenda nikamwambia, nikajifisha. Nikajifisha nikaenda kwake kwa ofisi yake. Sitaki watu wanione, wengine washinde huyu mtu anakuja kwa nini. Nikaingia kwake nikaenda nikamwambia tafadhali. Mimi kuna ndoto niliota. Na nikamwambia aniangalia macho. Kaniangalia macho maana sikuwa na uoga mimi. Nikamwambia mimi niliota. Nimekuwa nikiota hivi na nisumbuka sana. Na kutoka hapo aliniangalia macho. Unajua yeye alikuwa askari. Na mimi niko na macho ya anointing yangu. Juu najijua ndani yangu. Tukaangaliana, akaniambia Mungu ananiambia umekaa 10, umechelewa miaka 10 hujafanya kazi yake. Nikijua mimi ndio kusema. Mimi najua pastor analipwa pesa ngapi na anakulaga wapi na anakaa namna gani na ni nini zitatangazwa kanisani. Alafu jamani, tena ni jamaa si apostle. Alikuwa pastor wa kawaida. Ananiambia nikamwambia mimi kila kitu mpaka instrument na mimi najua vile iko. Kama mwenye taongoza ni mimi. Tangazo lote mzito ni mimi. Akaniambia hata kama ni kazi si hiyo. Kazi ni kwenda kufanya kazi yake. Nikamwambia sasa nifanye nini? Akaniambia sasa toka. Enda tafuta kwenye Mungu, enda uombe Mungu akwambie vile utafanya. Nikamwambia siendi, nilionyeshwa hapa. Pigia Bwana Yesu makofi. Akaniangalia, tuliambiwa hapa. Nikamwambia yeye, na mimi sijui kutangatanga hapa leo, kesho pale. Mahali mimi Mungu amenipeleka ni hapo. Akaniambia enda kuja na mke wako. Ni huyu. Alikuwa mwembamba hata yeye, sababu tulikuwa tunaniombea sana.
Hapa Mama Jemima anafahamu vile alikuwa mwembamba sana. Kama mimi mara tatu mwembamba. Simwangalie saa hizi. Bwana asifiwe. Mtu akiitwa ameitwa. Kwa hivyo ukikutana na mambo mazito acha kupiga watu kelele. Simama, uliza Mungu swali, unataka nifanye nini? Na maana umeleta hii kanisa yako, unataka nianze kufanya nini? Ni nini unataka nifanye? Mimi nilienda mahali tu nionyeshwe na Mungu. Nilijikuta nimekaa hapo kama hapa na spika ziko hapo. Na wale watengeneza spika, unajua ni nani? Ni Pastor Karanja ule wa Karatina. Walikuwa vijana. Na kijana na mwingine, pastor mwingine alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tushukuru Mungu na tuendelee na maombi. Maana Mungu ni mwaminifu. Na maana ni mwaminifu ametuita, tutamtumikia. Nikimuona aliye na itero na injili. Sitakaji sana. Juu najua vile tuliambiana na Mungu. Na Mungu. Na kazi yangu ikiisha hapa ataniambia kwenye nitaenda. In Jesus name. Na akisema nikae hapa mpaka niende retire. Nitakaa tu, tutajenga tu nyumba nyingi hapa na za ghorofa katika jina la Yesu. Hapo mrenda kura ugutikihura kura na ukiwa na 200. Na magari tusimamishe huko nje nyingi sana. By the way, pale ni parking zote sana. Tutengeneza pale tuweke cabros. Ndio pastor twareciria atĩa ndeciria atĩrĩrĩ Ngai nĩatũrathima. Wacha kukaa hapo, tiga gũikara thara-inĩ tu na kuria tokinyĩte. Kana gũikara nyeki-inĩ na menya kuna hatua ingine unaweza pelekwa na Mungu. Na Mungu. Amen. Haleluya. Hapa Biblia inasema hivi nikimalizia. Psalms. Leo tuko kwa Zaburi. Psalms 124. Psalms 124 verse 1 inasema ya kwamba kama si Bwana, watu wote wamepata? Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi last year yote. Hapa tunaelewana? We, sio hapa kusoma ili tuelewe. Tusome tu kama kusoma tu. Elewa yale mambo umekutana nayo na umeonyeshwa mwaka ingine. Mkumbushe tiga riwe Ngai urandũngirie mwaka ũyũ nĩ ingĩraninĩirwo na kũrĩa. Si ni kweli? Ningemaliziwa kule. Wacha tusome sasa. Tusome, kila mtu asome 1 2 3 soma. Turudie 1 2 3. Hata kama yako ni ya Kikale, soma tu. Nasikia watu watano tu. Haya, wacha nisome. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. 2, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia. 3, papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangali tugharikisha, mto ungalipita juu yetu, juu ya roho zetu. 5, papo hapo angelipita juu ya nafsi zetu, maji yafurikayo. 6, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Hao wanadamu. 7, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Halafu mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ugie mkono. Kama sio Bwana, pigare Mwathani urari mwena wako. Hiyo last year yote. Last year unajua nilikuwa nagojeka sana. Sikuwaambia. Sikuwa nawaambia. Lakini siku moja my son alijua mimi Dennis. Alijua kidogo. Kuna wakati nilikuwa nagojeka mpaka ninazimia usiku. Anguka nazimia. Mke wangu ananipepetea, ananipepetea. Alafu najisikia. Shetani hakutaka tuone mwaka huu na Tufanye hii kazi tunafanya, lakini ahimidiwe Bwana, ametutoa katika mitego ya wawindaji, na hii mwaka mitego yote imevunjika, nasi tumeokoka. Haleluya! Maana mitego imevunjika. Unakara kuja kidole ikule niwaambie kujibira na ndiamwirire ndiendaga kumwira kuja mdogo mkono, sema ya kwanza nini Mungu alikusaidia, sema tumuleka uge kila mtu si kona yake. Mimi najua haya 1 2 3 sema. Na hiyo ingine ikifika mwisho uinue mkono kama si mingi. Na hiyo ingine akakulinda kutoka na hiyo. Hiyo ingine akanisaidia. Hiyo ingine. Na sasa hiyo mitego yote tulitegowa na wainga na shetani na ibilisi na ngoma yote imevunjika. Haleluya. Haleluya. Yote imevunjika. Ila ni ya ukoo, ila ni ya marafiki, ila ni ya watu wetu, ila ni ya watu tunakuwa hata wengine kanisani. Unasikia ndio makwendete. Wengine wanashikana mikono, hata endelea, hata endelea. Hata songa mbele, hata tuacha, anaenda mbele akiwa nani? Na mimi nimekuja kusema nikimaliza ya kwamba Mungu amevunja mitego yote. Ameivunja vunja. Haleluya. Amevunja vunja mitego yote tumejaribu kutegwa nayo. Yaani si kwamba ameiondoa, ameivunja, haitatutega tena kwa sababu ametuvukisha. Hiyo mitego tungeshikwa nayo sasa imevunjika na sisi tumeokoka. Ureje shughuli wako na wakina. Sema mimi. Kiweza simama sasa. Sema mimi nimeokoka kama ndege. Haleluya. Mitego yote imevunjika. Maisha yangu haitakuwa the same again. Haleluya. Sema mbele yangu na mikono yako, sema kama ya pastor. Mbele yangu kuna ushindi mkubwa. Mbele yangu kuna amani. Hii mwaka yote, mwezi wa Januari, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November na December, yote nimebarikiwa, nimeinuliwa. Haleluya! Na kila mitego imevunjika, na kila mabendera kinyume na maisha yangu haitaniona tena. Kila mabendera ninang'oa, kila mabendera ninang'oa, kila mabendera kinyume na maisha yangu, kinyume na mwito wangu, kinyume na baraka zangu, hiyo mabendera zote ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa. Ng'oa kila mabendera, kila mtu ng'oa kila mabendera kinyume na mapenzi ya Bwana. Natangaza kila mabendera ninaing'oa siku ya leo. Tunaing'oa kila mabendera ile ilikuja ya maradhi na magonjwa, mabendera ya uchawi, mabendera ya uganga, tunaing'oa yote katika jina la Yesu. Kuna kitu nataka nikwambie. Kunayo minyororo ambaye huwa inazuiaga watu kusimama. Watu waweka kaondo, inakurudisha nyuma, inakurudisha nyuma. Ukariga kuondekee watu waone na mbele katika jina la Yesu. Ukiboeka kidogo, inaanza kurudisha nyuma, inaanza kurudisha. Lakini wakati imefika, it is forward ever, backward never. Hallelujah. Ni kusonga tunasonga. Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya. Hallelujah. Fanyia mkono hivi, fanyia mkono hivi. Gusa watu wawili watatu, waambie ni kusonga tunasonga. Mwambie ni kusonga tunasonga. Ndũmwĩre gokenete tugamwĩkio ta wĩ mũmaku, ta wĩ mũnogu. Watu wawili watatu,